Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, nikaribishe katika kiwanja cha Mau upande wa basketball ama mpira wa kikapu. Leo Polisi dhidi ya vijana wa StoneTown. Mchezo umemalizika jumla ya vikapu 59 kwa Polisi dhidi ya 53 kwa upande wa StoneTown. Pembeni yangu ni kocha upande wa StoneTown. Kocha, mchezo leo kiujumla ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, kila timu imeonyesha ujuzi wake na tunawapongeza timu ya Polisi wameshinda game hii. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa sababu hii mashindano hapo kwamba ni game tatu. Basic tatu leo kwamba tushacheza moja, imebakia game mbili, ambapo katika game mbili hizo atakayeshinda kwetu sisi tunataka tushinde game zote mbili zilizobakia, na timu ya Polisi nao wanataka washinde game moja tuliyobakia. Kwa hiyo tutaenda kujitayarisha vizuri ili tupate kupata ushindi.
Mchezo katika dakika za mwisho ulikuwa na presha kubwa sana. Tumeona baadhi ya wachezaji wakilimwa kadi nyekundu kutoka katika mchezo. Labda kocha, hii unalihisi vipi?
Ile nalihisi kwamba kutokana na maamuzi yalikuwa sio mazuri kwa ambayo ndio amepelekea mchezo huu mwisho na uwe na upinzani namna hii na maneno maneno mengi. Kwa hiyo inatakiwa kwamba waamuzi wetu wafanye jitihada sana katika kuweza kuumudu mchezo huu. Kwa mwisho kabisa, kama mlivyoona kwamba kuna maneno mengi na ambapo watu wanatoleana maneno ambapo labda ingepelekea ugomvi. Tatizo lote linatokana hilo kwamba ni waamuzi wetu kidogo hawako sahihi.
Nje ya michezo tunaelekea katika uchaguzi mkuu katika siku 16 zijazo. Labda una kipi cha kuzungumza katika kusisitiza amani kwa wana michezo wote ambao ndio raia wenyewe, ndio wapiga kura wenyewe?
Kama unavyoona kwamba haya mashindano yameanzishwa kwa ajili ya kuzungumzia amani, mashindano ya kombe la kamishna Mohamed, yeah, kwamba ni kuzungumzia amani. Kwa hiyo tujitahidini vijana, wazee, watoto ambao tayari shafika umri wa kupiga kura waende wakapiga kura kwa amani na tudumishe amani sote kwa pamoja.
Nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha upande wa StoneTown ambapo amezungumzia machache juu ya mchezo wa leo. Basi tuelekee kwa upande wa Polisi nako tufahamu kulikoni huko. Na malizie kwa upande wa Polisi, nimepata kubahatika kuzungumza na msemaji baada ya harakati zangu za kuzungumza na kocha kugonga mwamba. Msemaji upande wa Polisi, mchezo leo ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hakuna mechi nyepesi kwa upande wetu sisi, na ukizingatia sasa hivi ni nusu finali Kamishna Mohamed Cup, Kamishna Polisi, lakini mchezo kwa upande wetu ulikuwa ni mgumu sana. Hatujatarajia kama tutashinda, lakini kwa nguvu zake Mungu au Allah tumeshinda.
Nini wataraji mashabiki kwa upande wa Polisi mpira huu wa kikapu?
Kama kawaida yake sisi ni mabingwa wa Zanzibar. Hivi juzi tu tumechukua kombe ligi ya Zanzibar na tunategemea kushinda. Mashabiki wawe na moyo ule ule kutusapoti kama ligi ya Zanzibar.
Nje ya michezo tunaelekea katika uchaguzi mkuu
Muhimu kwa sababu hapa Kamishna Mohamed amezindua na basket wazima wamekubali kuanzisha mashindano ya Kamishna Polisi. Naweza nikawasemea, anasema kwamba tunampa big up Kamishna Polisi Zanzibar.
Ni kushukuru sana.
Hamna tatizo. Hamid Fazil.
Naam, huyo alikuwa ni Hamid Fazil, msemaji upande wa Polisi, na amezungumzia machache. Basi na mimi nikwambie kwamba tulikuwa katika viwanja hivi vya basketball, mpira wa kikapu, mchezo ambao uliwahusisha timu ya Polisi dhidi ya StoneTown. StoneTown wamekubali kichapo jumla ya vikapu 59 kwa 53 upande wa Polisi. Mimi ni Manti, lakini nyuma ni Salum SK. Asante kwa kuwa nasi.